Kitabu cha Mathayo 21 ndiko mahali ambako nakwenda kuzungumza leo. Naomba mchungaji mtarajiwa tusomee fungu letu la 12.
La 12 nasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Ndio. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
Yesu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao walivyokuwa wakiuza njiwa,
Yesu akapindua meza za wabadili fedha na vitu au na nini mzee?
na viti vyao
Na viti vyao walikuwa wakifanya nini?
wakiuza njiwa.
Wakiuza njiwa. Somo langu la asubuhi mchana sasa wa leo linasema kubali meza ipinduliwe. Kubali meza zipinduliwe. Kubali meza zipinduliwe. Baba, tunakualika tena, nena nasi mchana wa leo kama ulivyonena kwa muda wa juma zima. Sema nasi, tusogeze karibu nawe, tusogeze karibu nawe kama ambavyo kwaya ya Maps ilivyoimba, tuvute karibu nawe Baba, utukumbatie. Ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Maandiko ambayo tumeyasoma yanaanza kwa kusema Yesu akaingia hekaluni. Akaingia hekaluni. Akaingia hekaluni. Maandiko hayasemi ya kuwa naye alipoingia sokoni. Maandiko yanasema naye alifanyaje? Akaingia wapi? Hekaluni. Hekaluni. Nilitegemea anapoingia hekaluni akutane na vitu ambavyo huwa vinakuwa hekaluni. Nilitegemea anapoingia hekaluni akutane na mambo ambayo huwa yanafanyika hekaluni. Nilitegemea anapoingia hekaluni akutane na sura ambazo ni sura ambazo huwa zinakutwa hekaluni. Nilitegemea Yesu anapoingia hekaluni akutane na nyimbo za hekaluni. Nilitegemea Yesu Kristo anapoingia hekaluni akutane na mahubiri yanayotolewa hekaluni. Biblia inaniambia Yesu alipoingia hekaluni akapindua meza, pindua meza za wabadili fedha. Yesu alipoingia hekaluni akapindua viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Yesu alipoingia hekaluni, swali linakuja, meza za biashara zinafanya nini hekaluni? Viti vya wabadili njiwa vinafanya nini hekaluni? Viti vya wabadili fedha vinafanya nini hekaluni? Vinafanya nini hekaluni? Yesu alipoingia ndani ya hekalu akawafukuza watu waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Watu wanaouza vitu wanafanya nini hekaluni? Watu wanaonunua vitu wanafanya nini hekaluni? Yesu akapindua meza. Kubali meza yako ipinduliwe. Kubali meza yako ipinduliwe. Wapendwa, tukio la Yesu kuingia hekaluni halikuwa tukio la ghafla, halikuwa tukio la siri, halikuwa tukio la kushtusha. Hapana. Maandiko matakatifu unaposoma sura hii ya 22 ukianzia mafungu ya kwanza kule juu.
Amini sura ya 21 ya Mathayo, ukianzia mafungu ya kwanza kule juu, utajua, utagundua ya kuwa maandiko yanasema fungu lile la kwanza la Mathayo 21, msomaji.
Hata walipokaribia Yerusalemu
Hata walipokaribia Yerusalemu,
na kufika Bethfage katika mlima ya Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia,
walipofika Bethfage katika mlima ya Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wake wawili akawaambia,
enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
na mara mtaona punda amefungwa
na mara mtamwona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee.
na mwanapunda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na
Ishia kwanza hapo. Yesu anatuma wanafunzi. Yesu anatuma wanafunzi. Natamani uweze kuona wazo na somo ambalo Yesu alikuwa nalo ndani yake, wazo na malengo ambayo Yesu alitaka ayafikie kwa kuwatuma wanafunzi wake. Anawatuma katika kijiji kinachowakabili, anawaambia mtamuona punda, punda amefungwa na mwanapunda, nendeni mkamlete. Mwalimu Dembela nilimsikia hapa akisema ya kwamba shule ya Masi imejengwa kwa michango yenu. Katika makambi haya tumefuta neno mchango, haleluya. Tumefuta neno mchango, haleluya. Tumefuta neno mchango, haleluya. Mungu hachangiwi. Siwezi kumchangia Mungu. Huwezi kumchangia Mungu. Neno mchango limehafifisha ibada ya matoleo. Neno mchango limehafifisha ibada ya ukarimu, ibada ya matoleo. Na ndio maana maswali yanakuja, mchango wetu umetumikaje? Shule hii kwa nini siendeshe? Mbona kuna watu binafsi shule zao zinakwenda vizuri bila hata kutumia akili ya kuwa wale watu wanachukua mikopo, wale watu wana njia nyingi ambazo sio lazima ziongozwe na Biblia, lakini shule ya Bwana inayoitwa kwa jina la Bwana inatembea sawa sawa na Biblia na roho ya nini? Ya unabii. Ningekuwa sijakaa shuleni ningesema sijui, nimekaa. Mmepeleka Masi sadaka, haleluya. Hamkupeleka mchango, mmetoa nini? Sadaka ikajenga shule ya Masi, haleluya. Na kuanzia leo ukisikia mwito wowote, jua unakwenda kutoa sadaka. Ni tendo la ibada kwa Mungu wa wapi? Mungu wa wapi? Wazee wa kanisa, badilisheni lugha. Mmeafifisha ibada ya matoleo kwa sababu mnazungumza habari ya michango. Mchango kadai kama unaenda kujenga nyumba yako, kama unakwenda kujenga choo chako nyumbani kwenu. Choo cha kanisa tunatoa sadaka ya ujenzi wa choo cha kanisa. Kanisa kwani la nani? Ni la Mungu wa wapi? Mungu wa wapi? Yaani imefika wakati tumechukua mambo ya kwenye sakosi, tumechukua mambo ya kwenye vikoba, tumechukua mambo ya kutoka katika vyama mbalimbali, sijui Chadema, sijui CCM, sijui ACT Wazalendo na Wasafa nyie chama gani? Maki Wanyakyusa kazi tuli wakafu. Nilikuwa nao kule Legend. Kama tuli wakafu. Tunapokuja ndani ya kanisa la Bwana, chochote kinachotolewa ni tendo la nini? Sasa Yesu alitaka wanafunzi waelewe ya kuwa yeye anapopewa vitu haombi, habembelezi. Anasema nendeni mtamuona punda na maana nini? Punda, nendeni mkawalete. Mzee, unapokwenda kuchukua sadaka za ujenzi wa kanisa, nenda muone mshiriki, mwambie Bwana anahitaji pesa. Hey, unajua tusaidie. Hey, unajua mwenzi. Yaani kuwa uzee wa kanisa ni kazi. Nisaidie tufikie goli. Unabembeleza. Unabembeleza. Kamwambie hataki, achana naye. Achana naye kwa sababu ni Bwana anayeagiza.
Nimewaambia uzoefu, nimewaambia muujiza, nimewaambia mambo ambayo tumeyashangaa katika eneo la Lake Tanganyika Field. Yaani mtu anatoa yai, anasema mayai yangu mawili haya ya kuku yaende yakajenge gorofa. Tunamwambia umemtolea Bwana. Haleluya, yanapokelewa. Haleluya. Mzee mmoja akatoa koti, sina chochote mchungaji. Alikuwa mzee mmoja hapo Mloo kwenye makambi mwaka jana. Ninatoa koti hili mtu alinunue na mimi nipate baraka za Bwana za kushiriki kumjengea ofisi. Sikiliza, mzee mmoja nimeenda kijiji kimoja mwaka jana, akatoa ng'ombe dume, ng'ombe dume la kulimia lenye afya likajenge. Familia fulani ikasema tunatoa kiwanja, tunatoa kiwanja, tunatoa kiwanja. Wengine wakatoa mashamba eka kadhaa, chukueni, tafuteni wateja. Haleluya. Nikasema kipindi kile cha Anania na Safira kimewadia, watu wanatoa vitu kwa moyo. Haleluya. Bwana alitaka wanafunzi wajue ya kuwa yeye hahitaji kuchangiwa. Yeye anaabudiwa kupitia mapato yetu, anaabudiwa kupitia zaka na nini na sadaka. Na katikati ya wiki nimewaambia, Roho Nabii imesema, maandiko yamesema, ibada haikamiliki, haikamiliki, wala haijawahi kukamilika, wala haitakamilika wakati wowote bila matoleo ya zaka na sadaka. Yaani wewe na mimi tunapokuja ndani ya kanisa siku ya Sabato, siku ya ibada, ibada ya Sabato haijakamilika ikiwa haujaingia katika ibada ya matoleo ya zaka na sadaka. Na hii ibada inafanywa kulingana na ulivyobarikiwa. Unamwendea Bwana kulingana na ulivyobarikiwa. Leo kuna watu wengi hatujaabudu. Leo hatujaabudu. Sizungumzi yule ambaye kwa hakika mbele za Mungu wake, mbele za ushahidi wa Mungu wake, anaona wazi kabisa toka Jumapili, toka siku ya kwanza ya juma hadi kufika siku ya sita ya juma, Mungu hajampa hata shilingi 500. Hata shilingi 100 ngapi? Sababu kama angepewa hata shilingi 500 kama faida, angalikuja kwa Bwana akiwa na shilingi 50 zaka, 50 nini sadaka. Na ibada ya matoleo, anayeabudu lazima afahamike. Na ndio maana yule mwanamke mjane anayeelezwa na kitabu cha Marko sura ya 12 fungu la 41 mpaka 44 alifahamika ya kuwa ameweka senti ngapi? Ameweka senti ngapi? Wazee wa kanisa, mashemasi wakuu, mashemasi wa kawaida, wahazini wa kanisa. Tunaliingiza kanisa kwenye laana kwa kutogawanya bahasha kwa washiriki. Tunawafanya wanafanya ibada ambazo hakuna malengo. Sikiliza, ibada yoyote ya matoleo unasema hii ni kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Haleluya! Moyo wako unaabudu kupitia kumjengea Bwana zahanati itakayosaidia watu, itakayotibu watu. Yaani mtoa ibada anatoa ibada kwa malengo. Haleluya! Bahasha. Na nyinyi mko makao makuu, utashangaa bahasha zimeisha. Mbona nyumbani kwako unga ukiisha unajua mapema? Tunamchezea Bwana. Na nikikuwa na muda ningewaambia ya kuwa mchungaji, mzee wa kanisa, mashemasi wakuu, mashemasi wakuu wa idara ya uwakili, Bwana atatuuliza. Anatutaka tushughulike na watu ambao hawaonekani kwenye ibada ya matoleo, kwenye ibada ya matoleo, kwa sababu hawa wamepotea.
Kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14, unapoangalia ujumbe wa malaika wangapi? Si ndio Ufunuo 14? Malaika wa kwanza anasema fungu la 6, si ndio? Au ni 16? Fungu la 6. Hemu msomaji.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Malaika mwingine akiruka katika ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na jamaa na lugha.
kabila na jamaa na lugha.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza,
Akasema kwa sauti kuu. Malaika wa kwanza anaagiza, malaika wa kwanza anasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu, mcheni Mungu. Endelea.
na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Msujudieni, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Sikiliza, ibada ya matoleo ni ibada ya kusujudu, ni ibada ya kusujudu, ni ibada ya kushuka chini. Unamwambia Bwana, wewe ndiye mpaji, Bwana wewe ndiye unanibariki, Bwana wewe ndiye muweza, Bwana kama sio wewe hata mshahara nisingepata. Ibada hiyo inapokoma, wapendwa, ujumbe wa malaika wa kwanza unalihusu kanisa hili. Alafu mzee umetulia, mchungaji nimetulia, shemasi amefanyaje ametulia, tunasubiri muda wa uchaguzi. Haoni Haruni Kikiwa haoni. Wewe mzee ulikuwa huoni toka Januari, mzee ulikuwa huoni Februari, mzee ulikuwa huoni Machi, mzee ulikuwa huoni April, mzee ulikuwa huoni Mei, ulikuwa huoni Juni, ulikuwa huoni Julai, ulikuwa huoni Agasti, ulikuwa huoni, kwa sababu Bwana amekupa kazi ya kuona wanaoabudu na kuwatafuta wasioabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama inaingia punga mkono. Kama inaeleweka punga mkono. Kwa hiyo Yesu aliposema nendeni katika kijiji kinachowakabili mtamwona punda, nendeni mkachukue, chukueni. Hajasema mkabembeleze. Ha, mtu wa Mungu, unajua katika kanisa hili wewe ndio una hela hela. Yaani usipotoa wewe hatutafika. Na unajua conference imetuletea goli kubwa, goli kubwa, na kanisa letu limejaa wanafunzi, lina watoto wengi. Kwa hiyo tumuombe Mungu awafunge uzazi, sababu watoto wamekuwa laana sasa. Yaani unalalamika. Sikiliza, ibada ya matoleo watu wanatoa kulingana na waliobarikiwa, na ikitokea hauna chochote na ni kweli Mungu hajakupa, unatoa moyo wako. Haleluya. Unasema nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyo niita Bwana Yesu sasa naja. Na Mungu ambaye anaabudiwa katika roho na kweli, anaona kabisa wiki hiyo alikuacha bila pato lolote. Leo utasikia, unajua sisi huku Kilimani hakuna wenye uwezo. Hey, mwenye uwezo tunampima kwa kipimo hiki, kwenye habari ya ibada, kipimo hiki. Asipokuwa na uwezo wa kupumua, huyo hana nini? Hana nini? Nimewaambia akina bibi hapa, bibi, kwani hufanyi kazi, lakini wajukuu wanapokuletea zawadi, wanakuletea pesa, hilo ni pato. Rudisha zaka, toa sadaka. Haleluya! Sadaka hiyo itapelekea wajukuu na watoto waendelee kusukumwa na Roho wa Mungu ya kukutunza, na utatunzwa. Haleluya, haleluya. Wewe ambaye unaumwa uko Ya Mungu. Wale wazazi utasikia mimi nilikuwa maternity kipindi fulani tukiwa masi hapo, mpaka nikatamani da mimi si nimwambie mama sasa. Mama alikuwa anasoma, sasa kipata mimba anasoma atashindwa kufaulu. Walikuwa unaenda kumuona mtu akijifungua kuna kafungu kakubwa kakubwa. Sasa na mimi natoa na tumejiwekea utaratibu. Kana mwambia Mwalimu Ndembera, sasa wewe sau mama yuko tu hapa, si ufanye fanye mambo. Ile pesa unaoletewa kwa sababu ya kujifungua wanakuletea kama zawadi, ni pato. Ngoja niwaambie, hakuna mtu ambaye anaweza akamaliza mwezi mzima bila kupokea baraka, iwe ndogo iwe kubwa, ya namna yoyote. Haleluya! Utagundua katika jicho la kanisa, kama utaratibu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, tunampima mtu kwa kumwangalia kwa muda wa sabato ngapi? 4. Sabato ngapi? 4. Ndipo tunasema anaona au haoni. Tunaamini Mungu hawezi kumwacha mja wake bila chochote kwa sabato ngapi? 4. Hata kama yuko kitandani, watatokea watu walioguswa, watampelekea pesa ikusaidie kwa chai, ikusaidie kwa matunda. Rudisha zaka, toa nini? Sadaka, kwa sababu wale walioleta wamesukumwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeelewa, punga mkono. Tamani kuona mtaa wa Iganzo waaminifu wanaongezeka. Roho ya unabii inasisitiza, Biblia inasisitiza, haisisitizi habari ya fedha. Wapendwa, pesa zitamwagwa barabarani. Waaminifu wataenda wapi? Waaminifu wataenda wapi? Tuandae watu wa kwenda mbinguni. Ifike hatua 100% ya mtaa wa Iganzo waonekane kwenye ibada. Leo watu wengine wanakuja kanisani, ibada ya matoleo hayupo. Ikifika muda wa kuimba anaimba amekasirika, sura mbaya imekunjamana, hana hata furaha. Jamani, unashindwa hata kutoa sauti yako kama sadaka jamani. Na akiimba anaimba sauti mbaya, wenzake wampiga key A, yeye anaimba key F, na linaimba mpaka mwisho. Bwana aturehemu. Sabato ni siku ya ibada na mapumziko, na ibada inakamilishwa kwa matoleo ya zaka na sadaka. Niliwaambia katikati ya wiki, we are worshiping a giving God. Tunamwabudu Mungu mtoaji, and we have to worship him by giving. Tunapaswa kumwabudu kwa kutoa. Mungu muumbaji haabudiwi, yeye ni Mungu muumbaji, mtoaji. Mungu mtoaji anaabudiwa kwa kutoa. Mungu mtoaji anaabudiwa kwa Mungu mtoaji anaabudiwa kwa Mungu mtoaji anaabudiwa kwa sauti mbona bado ndogo? Mungu mtoaji anaabudiwa kwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima hili lieleweke, na huu ni ujumbe, mjumbe unaosi tumsujudie, tumsujudie. Haleluya. Mara baada ya wanafunzi kwenda katika kijiji kinachowakabili, wakachukua punda na mwana nani? Punda. Maandiko kwa sababu ya muda nitaelezea. Waliporudi, maandiko yanasema makutano wakatoa nguo. Si walivua nguo. Unajua hata kina mama wana nguo nyingi. Hello? Utakuta amevaa gauni na bado kajifunga kitenge au kajifunga kanga au kajifunga bazee au kajifunga nini kingine kina mama. Msije mkasema nani dela, dela limeshapigwa marufuku. Na wale ambao hamkuwepo, pastor, jioni unapoaga ukasome zile nchi, umbali ambao mwanamke anapaswa gauni lake liwe kutoka chini kuja juu. Kumbe ukivaa kimini shida, ukivaa refu sana pia Roho nabii imefanyaje? Imekataza. Inasema manguo yanayopita yanapalaza chini yanasomba mashetani, kama sijasahau, mapepo. Hello?
Na mama, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo ameshinda. Hapo unapewa vionjo tu vya katikati ya wiki. Wakatoa nguo zao kwa mujibu wa Biblia, wakatandaza barabarani, na wengine wakachukua majani ya miti wakatandaza barabarani. Kilikuwa ni kitendo cha heshima, kilikuwa ni kitendo cha heshima kwa Mungu wa mbinguni. Yesu anapita, anapita, anapita juu ya zile nguo, anapita, anapita juu ya yale majani, anapita. Heshima iliyoje! Yaani kumbe kanisa la Iganzo lazima jengo la kanisa ndani na nje kupendeze, sababu mule ndani Yesu anakaa, mule ndani Yesu anakutana na watu wake. Kanisa la Kilimani, kanisa la Isanga, kanisa la Safina, safina ya Nuhu. Mzee ule wimbo tuimbaje? Safina ya Nuhu, oh, safina ya Nuhu, tunanena wanyama, safina ya Nuhu
Na wanyama. Ilibeba watu nane na wanyama.
na nyama, kenge wakiwemo,
Ilibeba watu nane na wanyama.
michusi wakiwemo,
Oh, ilibeba watu nane na wanyama.
panya wakiwemo,
Oh, ilibeba watu nane na wanyama.
oh, nguruwe wakiwemo
Ilibeba watu nane na wanyama.
na wanyama. Mwenye wimbo ndio huyo mzee. Bwana Yesu asifiwe. Sijafika kanisa la Safina, hata silijui. Kanisa la Beroya na lenyewe nadhani sijawahi kufika. Liko vizuri? Wewe sema sana. Nitaenda mchana wa leo. Yaani jambo ambalo walilifanya hawa makutano wakati Yesu akiwa anapita, wakati Yesu akiingia Yerusalemu, ilikuwa ni heshima, ni heshima. Unajua mtu akikuheshimu utampima mahali anakokupeleka ukalale, utajua nimeheshimiwa au sijafanyaje, sijaheshimiwa. Heshima ya Mungu inaonekana kwa kuangalia mahali tunapokutana na Mungu wetu. Ni lazima pafanane, ni lazima pawe na utakatifu, ni lazima pawe bora kuliko nyumba zetu. Haleluya, haleluya. Wakati wakiendelea makutano wakatangulia mbele. Maandiko yanasema makutano waliotangulia mbele walikuwa wakipiga kelele wakiimba, Hosana mwana wa Daudi, Hosana juu mbinguni, Hosana mwana wa Daudi, Hosana juu mbinguni. Makutano wakaendelea, makutano wakaendelea, makutano wakaendelea. Kafika mahali maandiko yanasema mji mzima ukataharuki, mji mzima ukapigwa na butwaa, mji mzima ukataharuki. Watu wakaanza kuulizana, ni nani huyo anayepita? Ni nani huyo anayepita? Makutano wakajibu, huyu ni nani? Yesu wa Nazareti. Hebu soma msomaji hapo, anzia pale makutano wakaulizana.
Makutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya.
Makutano baada ya watu kuuliza, na watu waliuliza kwa sababu walishangaa heshima aliyopewa Yesu. Walishangaa heshima aliyopewa Yesu. Yaani kumbe namna unavyomheshimu Yesu kupitia matendo yako, kupitia mienendo yako, kupitia namna unavyomwabudu kwa njia ya kumjengea kanisa, kwa njia ya kumjengea choo. Iganzo hiki choo hiki Mungu anawaona. Umesema ni mzee wa makanisa mawili, Iganzo na wapi? Na Maps. Iganzo tu. Nataka kusema ina maana Maps alikosekana mtu ikabidi kanuni itumike kwamba muazime mzee huku. Kile choo kile. Japo nawapongeza Iganzo, nilisikia kwenye matangazo kuna choo cha wachungaji, kuna choo cha shepherdess, kuna choo, kuna kama mtu kanasema haiwezekani. Kwani wake za wachungaji si wake tu, wachungaji si watu tu, nao ni watu.
Hello. Ila nyinyi Iganzo mbarikiwe sana. Hivi wazo lilitoka tu kwa nyinyi wenyewe au kwa Mungu? Mzee anacheka. Sijajua Isanga nako kuna choo cha wachungaji. Unakuta muda mwingine unafika unakaa foleni. Unatakiwa upande kwenye hotuba huku unakuta foleni. Wewe ni wa 20. Na Waadvento bwana anakwambia nimewahi. Mchungaji nimefanyaje? Nimewahi. Utakaa hapo Ukisema ujikaze hapo ndio unafika tu unapiga somo kidogo, mambo yakikubana ambia Mungu bariki neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Sema mchungaji kahubiri, tunampenda na mahubiri mafupi. Mimi leo na mahubiri marefu, sijui tutamaliza saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapongeza Iganzo. Sasa mviboreshe boreshe kidogo. Nimeona mimi sijaingia ndani ila ukuta kule nje. Nikaona kama bado mko kwenye ujenzi. Bwana awabariki sana. Bajeti iko wapi? Kwani choo cha kwako kile mzee, tunawaambia watu wa Iganzo hawa. Wewe waambie Bwana anataka. Haleluya! Yaani kitendo alichofanyiwa Yesu ndicho kilipelekea watu waulizane. Yaani inawezekana pale Isanga watu hawaulizani. Unajua Temeke SDA ilifika ikabidi warekebishe kanisa kwa sababu kuna muhindi alikuja kuulizia mahindi. Yaani muhindi alikuja kuulizia nini? Mahindi. Alijua lile ni godown limehifadhi nini? Chakula. Akaambia hili ni kanisa la Waadventista nini? Wa Sabato. Ndipo wenye akili wakasema Bwana tusaidie, tuligeuze hili godown lionekane kama nini? Kanisa. Wakarekebisha. Sikiliza, unaweza ukajenga choo. Yaani ishie kwanza hapo kwa sababu hili ni kanisa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mama kawaida huwa wanaelewa mara mbili ukisema mara moja. Haleluya. Heshima waliofanyia Yesu ndiyo iliyopelekea watu waulizane. Je, wewe pale kanisani kwenu mambo mnayoyafanya kwa ajili ya Yesu yanafanya watu waulizane? Ninampongeza mchungaji Mdeka kwa mkakati na programu nzito ya tamasha. Naomba watu wote tulipokee kwa sababu lengo kubwa ni kuinua kanisa la nani? Kanisa la nani? La Mungu. Kanisa la Mungu. Kwa walipotaharuki ndipo wanaulizana ni nani huyo? Wakajibiwa ni Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Haleluya. Mji mzima ukiwa umetaharuki, maandiko yanasema Yesu alipoingia ndani ya hekalu anakutana na majamaa, anakutana na makuhani, anakutana na viongozi wa kiroho. Leo ningesema ya kwamba anakutana na wachungaji, anakutana na wazee wa makanisa, anakutana na mashemasi wakuu, anakutana na viongozi wa idara mbalimbali, shule ya Sabato, moyo wa kanisa unaodunda barabara. Anakutana na kiongozi anayemiliki moyo wa kanisa, na anawakuta wakifanya biashara, anawakuta wakifanya biashara. Mimi ninajiuliza, hivi mji mzima una taharuki ya kuwa Yesu ameingia Yerusalemu, Yesu ameingia Yerusalemu, inakuwaje watumishi wa hekalu? Inakuwaje? Inakuwaje watumishi wa hekalu, makuhani ambao nilitegemea wangalijua ratiba ya Yesu, wangalijua ratiba ya Yesu mapema, inakuwaje hawakujua? Ni kwa sababu walikuwa bize na biashara. Biashara zikikukipu bize, biashara zikikukipu bize, ninakuhakikishia Yesu atakuja mara ya pili na wala hautagundua ya kuwa Yesu anakuja. Hata akishuka utasema hii nayo ni dalili, hii ni dalili, ni dalili, huyu sio mwenyewe, hii ni dalili. Wapendwa, maandiko yanasema, msomaji, fungu la 12,
12 Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
kaingia ndani ya hekalu akafukuza wote waliokuwa Hekaluni,
Akazipindua meza za wabadili fedha
akapindua meza za wabadili fedha
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Ishia kwanza hapo. Mchungaji Siame ndio rafiki yangu hapa. Najua niko kule kwenu napiga chai ya chinkonko. Ila niombeeni sije nikanenepa kama Zawadi Mwanansoka. Na ukiwa hujazoea kunenepa, ukinenepa unaweza ukashindwa hata kutembea. Mwenzangu ameshazoea kunenepa. Mchungaji Siame ambaye sasa ndio mchungaji wa mtaa wa Iganzo, hivi angalifika hapa akakutana na mambo ambayo yamekaa vibaya, alafu akafanya kama Yesu, akaanza kufukuza, kufukuza, kufukuza wanaofanya biashara za ajabu ajabu ndani ya kanisa. Simu isingeenda kwa Pastor Kenani Mwasomola, isingeenda tena. Kuna wataalamu Pastor, yani mambo ni magumu sana huko Iganzo, hatuna mchungaji. Yani kuna vijamaa vitaalam, Bwana aviokoe kabla vijafa. Vitaalam yani pastor, yani hapa nimejificha tu hapa, yani huku huyu mchungaji hana roho, utafie ndo mgawa roho. Yani huyu mchungaji hana roho, wewe una moyo. Pastor ka. Yani hiki ambacho Yesu amekifanya, kama mchungaji akikifanya, ninakuhakikishia pastor, ni mpaka ufunge na kuomba. Pembeni ya hapo unaweza ukashangaa wanafanya mgomo. Kama ni kule kwenu kule kwenu Sumbawanga, utasikia awe. Ukisikia tu Mfipa akasema awe, mambo hapo yameshakwama. Yamekwama. Kwa mimi sasa hivi niko makini. Okay, nataka wasiseme awe. Hawa kina pasta Marekani ukisikia awe, na ni wanyenyekevu. Ndilo kabila pekee Tanzania lenye wanaume wanyenyekevu, wanapiga magoti. Mwalala ulindingo kule chikung'anda, wanaume wanapiga magoti kwa chere tai tai tai. Nyenyekevu sana. Na Mathayo 5 nasema heri wanyenyekevu. Pastor, nikupe mkono bwana. Barikiwa sana, una heri. Lakini wakisema awe, imekula kwako. Imekula kwako. Lakini Yesu alipofika akasema siwezi nikavumilia kuona malengo ya hekalu yamebadilishwa. Malengo ya hekalu yamebadilishwa. Wameanza biashara ndani ya hekalu, biashara ndani ya nyumba ya Mungu. Siwezi nikavumilia. Akapindua, akapindua. Naona kameza pale kashemasi mkuu kamepigwa teke. Naona kameza pale kamzee wa kanisa kamepigwa teke. Kameza kamchungaji Kikiwa kamepigwa teke. Kale kameza kamkuu wa shule ya Sabato, mayo wa kanisa unaodonda barabara, kamepigwa teke. Kuna watu ndani ya kanisa wamegeuza kanisa kuwa miradi, wana biashara zao, wana biashara zao. Yesu alipoingia ndani ya hekalu na akakuta biashara zinaendelea kwa mamlaka alionayo, akapiga piga pindua meza. Yesu ana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Pindua pindua meza. Mara baada ya kupindua meza na kufukuza wafanyabiashara, nini kilitokea?
Akawaambia, imeandikwa,
Akawaambia, amefanyaje?
imeandikwa.
Haleluya! Haleluya! Kumbe alipindua zile meza kwa sababu imefanyaje? Imefanyaje? Mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, mchungaji mwenzangu, kiongozi, msafiri mwenzangu, mshiriki, msafiri katika safari ya kwenda mbinguni, tumia imeandikwa kupindua meza zote za wafanyabiashara ndani ya kanisa, waliogeuza kanisa kuwa biashara.
Na ndio maana ukifika uchaguzi, yeye akikosa uzee wa kanisa anauliza walisema na dhambi gani? Anafuata wale wajumbe. Na ukumbuke wajumbe sio watu. Wamesemaje huko? Na vijumbe vingine vinafiki kutafuta kihelehele, si vipendwe. Sasa hivi unakuta kwamba ameshaolewa, sasa unataka uolewe tena. Mwingine ameoa, sijui anataka aoe tena. Kujipendekeza. Nikwambie una kifua, lakini una kifua. Lile baraza ulilolisimamia akafutwa yule mwapera yule mwapera yule. Sasa unajua wajumbe walioingia ni wa upande wake. Kwa hiyo wanataka kubadilisha uongozi ubadilike kabisa. Hapo anamnongoneza. Subiri siku majina atakayopendekezwa. Wanaopinga, sura kavu, macho yametoka, utafikiri mjusi amebanwa na mlango. Siasa, biashara ya siasa. Wapendwa, unajua kuna watu hawajaelewa uzee wa kanisa ni laana, uzee wa kanisa ni baraka. Yaani uzee wa kanisa ukipewa ni mzigo ambao ulipaswa kupokea kwa machozi na maombi mengi, kwa sababu umeongeza hukumu, umeongeza hukumu. Utaulizwa juu ya mke wako, utaulizwa juu ya kanisa la Mungu. Hujaongeza hukumu hapo. Bora ungepambana na familia yako peke yake. Sasa kuna vijamaa bwana. Jamaa mmoja nikiwa maji moto, nikitoa maelekezo nikiwaambia wanawake wote ambao wamevamia ndoa za watu watoke. Ni kweli kanuni haijasema wasibatizwe. Sikiliza, utabatizwa ndio, lakini kumbuka Mungu anajua wewe uliondoka kwa miguu yako ukavamia mume wa mtu ukijua. Hello? Hello? Toka. Bila hivyo hukanyagi mbingu. Mama mmoja akapiga simu nikiwa niko makambi ya huku Kiwira, nikaweka loudspeaker tukiwa na pastor mkurugenzi wa wakili wa hapa. Sasa pastor, walikuwa wengi ni Wasukuma, pastor, mimi unajua pastor, huyu mwanaume niliolewa wakati sijawa msabato. Nikamwambia okay, nikuulize, huko ulikokuwa ilikuwa ni halali kuvamia mume wa mtu? Kasema haikuwa halali. Nikamwambia ondoka. Huwa tunazungumza habari ya wanaume eti waache wabakie na mke huyu mmoja, na wanawake wanatulia tu. Hiyo ni mwanamume mmoja, mnashare wanaume karibia, wanawake karibia watatu wanne. Unajua kanuni. Sikiliza, sijaja kukanusha kanuni. Mimi nakwambia hivi, wewe utahukumiwa kwa dhamiri. Umevamia, ondoka. Mchana mchana. Nashukuru maji moto wengi waliondoka. Huyu naye akanipigia akitafuta kidogo msaada wa kurahisishiwa, nikamuuliza roho yako inajisikiaje? Akasema toka yale mahubiri najisikia hatia. Nikamwambia hiyo hatia ni roho nani? Chukua nini? Na nyie kina baba wenzangu ambao kwa sababu za sababu, kwa sababu za nini? Mengine wanataka hata kuyasema kwa sababu nitayasema nitakapokuwa mzee kama mzee wangu Philip hapa. Nikifikia huo umri, kuna mengine anataka uwe na umri kidogo. Kifua. Nani amesema kifua hiyo? Wewe jamaa bana. Hebu simama usalimie watu wa Mungu. Salimia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine. Lakini ukweli unabaki pale pale. Hakuna mke mdogo ambaye huwa akija anajali uhai wako. Wote wanajali. Wanajali nini? Huko huko. Sikiliza. Ondoka. Haleluya. Ondoka, biashara ya mama mdogo hailipi. Na kina mama ni wema sana, wa ukirudi anakupokea. Kina mama ni wema sana.
Ukiangalia wengi wanaoomba msamaha na wanaotoa misamaha katika ndoa ni wanawake, wanaume ni wachache. Ukirudi atakupokea. Ngapi wanasema tunataka kurudia wake zetu wale wa kwanza? Mikono juu. Nyosha basi hata moyoni. Bwana akubariki. Biashara, biashara, biashara. Wanafanya biashara, biashara. Somaji endelea.
Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
Anawaambia wale watu ya kuwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala,
bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Na vipofu wa viwete wakamwendea mle hekaluni.
Sikiliza, mara baada ya wale wafanyabiashara kutimuliwa mle ndani, mara baada ya wafanyabiashara kufukuzwa hekaluni, vipofu na viwete wakamwendea Yesu hekaluni. Yaani maana yake ni nini? Kabla Yesu hajaingia hekaluni, vipofu na viwete walikuwa nje. Kabla Yesu hajapindua meza za wafanyabiashara, meza za wabadili fedha, viwete hawakuona haja ya kuingia ndani ya hekalu. Kuna watu leo wako nje ya kanisa kwa sababu ya biashara yako na biashara yangu. Kubali meza yako ipinduliwe. Haleluya. Viwete wa kiroho waingie, vipofu wa kiroho waingie. Tunawapoteza watu Iganzo. Iganzo ni mahali ambapo imani hii ilitua hapa miaka mingi. Watu wako mitaani kwa sababu ya Pastor Kikiwa. Watu wako mitaani kwa sababu yako. Biashara unayoifanya imezuia viwete wa kiroho, imezuia vipofu wa kiroho wasiingie ndani ya kanisa. Kubali meza yako ipinduliwe. Haleluya. Somaji endelea.
Lakini wakuu na makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya,
Sikiliza, mara baada ya wale vipofu na viwete kuingia ndani ya hekalu, wakuu wa makuhani na waandishi walipoona maajabu ambayo Yesu ameyafanya
na watoto waliopaza sauti zao hekaluni
na waliposhuhudia watoto wakipaza sauti zao hekaluni,
wakisema, Hosana mwana wa Daudi,
watoto wakisema Hosana mwana wa Daudi, makuhani, wakuu wa makuhani walikasirika.
walikasirika.
Yaani ukiwa ni mfanyabiashara ndani ya kanisa, ikiwa uzee wako wa kanisa, ikiwa uchungaji wako, ikiwa uumini wako umeingia kwa sababu ya biashara, utafanana na wakuu wa makuhani. Eti wanakasirika wanapoona viwete wanatembea, eti wanakasirika wanapoona vipofu wanaona, eti wanakasirika wanapoona watoto wanashangilia, wanasema Hosana, Hosana juu mbinguni. Wewe utakasirika. Leo kuna watu ambao wanapoona watu wanafanya matengenezo, wanamrejea Bwana, wanakasirika. Wanapoona watu wanafanya matengenezo ya zaka na sadaka, wanakasirika, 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 wanakasirika. Haujaanza wewe, walianza wakuu wa makuhani. Kubali meza yako ipinduliwe. Ni kwa nini wanafunzi wa Yesu, ni kwa nini wale wakuu wa makuhani walikasirika? Ni kwa sababu hawakukubaliana na kitendo cha Yesu cha kukomesha biashara ndani ya hekalu. Hawakukubaliana na kitendo cha Yesu cha kukomesha biashara ya kubadili fedha ndani ya hekalu. Wewe na mimi kama hatutakubaliana na kitendo cha Yesu alichokifanya kwa muda wa wiki nzima hapa, kupitia mchungaji Chatila, kupitia mchungaji Marekani, kupitia mchungaji Kikiwa, kitendo cha kupindua meza za biashara mbalimbali, meza za tabia mbalimbali, meza zilizosimama kinyume cha malengo ya Mungu aliye juu. Ninakuhakikishia mara baada ya makambi haya, utakapoona watu wakiwa wamebadilika, wewe utakasirika. Utakasirika. Nini kikatokea, mtumishi wa Mungu?
Wakamwambia, wasikia hao wasemavyo?
Wakamwambia, wanamwambia Yesu, unasikia Wasemavyo.
Yesu akawaambia, naam,
Akasema, naam, nasikia.
hamkupata kusoma
Nyinyi hamkupata kusoma
kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao
kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa.
umekamilisha sifa? Akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania,
Akawaacha akatoka nje ya nchi ya mji hadi Bethania, akalala huko.
akalala huko.
Sikiliza, kabla Bwana hajakuacha, kabla Bwana hajaniacha, nikubaliane na kufanya matengenezo biashara mbalimbali ambazo zimeendelea ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yako, tukubali meza hizo zipinduliwe. Haleluya. Najua kanisa ni jengo, kanisa ni wale walioitwa. Biblia pia inazungumza katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:20. Korintho wa kwanza 6:20, ndio
Inasema, maana mlinunuliwa kwa thamani,
maana mmenunuliwa kwa thamani.
sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Anazungumza kuwa kumbe pia mwili unatakiwa kumtukuza Mungu. Wakorintho wa kwanza 6:15, msomaji.
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo?
Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba?
Muvitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba.
Hasha.
Tumeona tabia ya Wanikolai katika mfululizo wa masomo nilikuwa natoa jioni ya Ufunuo, ujumbe kwa makanisa 7. Tumeona tabia za Wanikolai, tabia za kupalilia zinaa, tabia za kupalilia ndoa za mitala. Kumbe viungo vyangu na viungo vyako ni nini? Ni viungo vya nani? Ni viungo vya nani? Na amesema visihusishwe katika ukahaba. Warumi 12 fungu la kwanza.
12:1 inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Ndio. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu ya kumpendeza Mungu,
takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Haleluya! Kumbe ibada yenye maana ni kutoa miili yetu. Miili yetu ni hekalu. Unafanya biashara gani ndani ya mwili wako ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu? Unafanya biashara gani? Unafanya biashara gani? Unapomwangalia Mtume Paulo katika Timotheo wa pili sura ile ya 4 fungu la 3 na la 4, Timotheo wa pili sura ya 4 fungu la 3 na la 4, unakutana na biashara ya mafundisho ya uongo. Kumbe hupaswi, kumbe sipaswi kuruhusu biashara ya mafundisho ya uongo. Lazima nijiulize, huyu mchungaji, huyu anayejiita mtume, huyu anayejiita nabii, hayo anayoyasema, je, ni sawasawa na neno hili? Je, yana uthibitisho kwenye Biblia? Kama hamuna, acha biashara yake, achana na mafundisho hayo. Haleluya. Soma msomaji Timotheo wa pili.
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
Mtume Paulo anasema utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima,
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
watajipatia walimu makundi makundi,
watajipatia walimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti,
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli
na kuzigeukia hadithi za uongo.
na kuzigeukia hadithi za uongo. Biashara ya mafundisho ya uongo leo imeenea duniani. Mchungaji ametuambia mpaka sasa duniani kuna makanisa mangapi mzee? Imani ziko, yani madhehebu yako 40,000. 40,000, na kila siku yanazaliwa, kila siku yanazaliwa. Sikiliza, hizo ni biashara. Usiruhusu moyo wako kufanyiwa biashara. Haleluya. Chunguza. Hawasemi sawasawa na Biblia, wanayoyasema hayamo humu. Achana nayo. Haleluya. Achana nayo. Haleluya. Achana nayo. Haleluya.
Leo umeibuka hata ambao wako ndani wanajiita Waadvento, wanakwambia hakuna Roho Mtakatifu. Leo wameibuka wanakwambia mwanamke najisi. Jamani, mbwa ni najisi sio najisi? Mbwa ni najisi sio najisi? Mbwa amewahi kuzaa mbuzi? Na wauliza, mbwa amewahi kuzaa mbuzi? Kitu najisi huwa kinazaa kitu kitakatifu. Ikiwa wanawake ni najisi, na kwa sababu ambaye hakuzaliwa na mwanamke ni Adamu peke yake, basi wote hapa ni nani? Najisi. Yaani mama yako awe mbwa afu wewe uwe mbuzi. Jamani, hivi jamani, mbona hata kwa akili ya kawaida tu haihitaji hata kwenda shule, ni akili tu ya kujua kwamba nikishazaliwa ili maziwa yatoke nifanye. Nani amewahi kufundisha mtoto kunyonya? Akili tu ya kujua kama kunyonya inabidi uvute ndipo maziwa yanafanyaje yatoke, inatosha kuelewa ya kuwa mwanamke sio najisi. Leo tumehangaika kambi lote tunafundisha, ila kuna bado madude bado hamna. Unajua Mungu alimuumba kwanza mwanaume. Jamani, kama alimuumba kwanza, si lazima unapoumba lazima kiwepo cha kwanza? Watu wengine Bwana atuokoe. Haleluya. Haleluya. Biashara ya mafundisho ya uongo, biashara. Na kuna vingine vikina mama vile, hata si hatukubali, sisi ni mbwa, sisi ni najisi, sisi ni kenge, sisi ni nguruwe. Kuna wanawake pia wanakuambia, mchungaji, sisi ni najisi, sisi ni mbwa, sisi ni kenge, sisi ni nini? Mijusi. Endelee kuwa mijusi. Kumbukeni mnamkufuru Mungu aliyewaumba akawatofautisha na wanyama. Haleluya! Haleluya! Biashara. Biashara. Wagalatia sura ya 5 fungu la 19 mpaka 21, msomaji.
Wagalatia
Hapo tunaona, hapa tumeangalia kwa haraka haraka biashara ya mafundisho ya uongo ambayo leo inaendelea makanisani, ambayo leo inaendelea kwenye mioyo ya watu. Leo watu wanapenda kwenda kudanganywa. Wachungaji leo mpaka wanakwambia ubatizo wangu Bwana amenifunulia, mnapita chini, mimi nakojoa, mkidondokewa na mkojo wangu mmepokea upako. Wanapita. Alafu wanaongozaga wanawake. Nyie kina mama nyie, Mungu anawaona. Msikurupuke. Mwingine anachukua Coca-Cola, anachukua Pepsi. Unakuja na soda unamwagiwa hivi. Unamwagiwa hivyo, una yaingia kote. Nyie kina mama, ni Mungu anawaona. Na haijaanza leo, ilianzia Edeni, mama akatekwa. Lakini pia Paulo anazungumza habari ya kwamba waongo huwa wanapita nyumba kwa nyumba na wanawadanganya wanawake. Kina mama, simameni imara, nyie ni jeshi kubwa. Haleluya. Someni neno la Mungu, jitegemeeni, shetani anawatafuta. Soma msomaji, Galatia sura ile ya 5 na fungu lile la 19 mpaka la 21.
5:19 anasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Ndio. Matendo ya mwili, hapa ni biashara ya matendo ya mwili.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi,
Ndio hayo. Sikiliza mzee, kidogo kidogo, biashara ya uasherati. Uasherati. Uchafu. Tumefundisha hapa wanawake wajipambe, sio kwa mapambo ya vito, si nini, sio kwa kusuka wala kusokota, kuvaa mawigi, si kufanya nini. Sasa mama anaamua sasa siku hiyo anaamua kutulia. Ukifika nyumbani unajiuliza, hivi huyu ni mwanamke au mwanaume? Nashukuru mchungaji ulisoma nukuu ya Roho Nabii inasema mwanamke anatakiwa ajitunze. Kuna wengine wamejizia, mimi nenda mbinguni sitaki mapambo. Jamani, hata kupaka maparachichi. Nywele kidogo zionyeshe kwamba hapa kuna mwanaume, hapa kuna nani? Kuna mwanamke jamani. Hey. Si Biblia imekataza makemiko ambayo hatimaye yatakuua? Biblia si imekataza kumkufuru Mungu unachukua manywele ya kununua? Kwani imekataza habari ya kupaka mafuta? Kuna watu hata mafuta hawapaki. Hey, nilikuja uchi, tembea basi uchi. Bwana akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Uchafu. Endelea.
ufisadi,
Ila uchafu wanaume, pastor alisema kuna ambao bukta unaweza ukaisimamisha ikasimama. Pastor Marekani alisema hiyo. Na ukiona mzee anasema hao wazee wameishi muda mrefu hao. Ukiwaambia wanaume vueni viatu unakuta vidole vyote viko wapi? Viko nje. Itokee bahati mbaya mwanamume apate ajali, ukienda kule hospitali unasema hivi, hii nguo ya ndani ilichanika wakati wa ajali, lakini mbona kana kwamba haionyeshi kwamba huu mchaniko ni mpya. Kumbe nguo za ndani zimefanya zimetoboka toboka. Kina mama mwe mnatukagua kagua jamani. Anaweza kapiga nguo ya ndani hata wiki nzima. Wiki nini? Nzima. Uchafu kumbe pia ni dhambi, ni matendo ya mwili. Kina baba tupo. Tupo. Tuvue viatu tusivue. Miguu mingine hapa inaweza kashangaa tukasema nani tena amenani. Tabu kweli kweli. Endelea msomaji.
Ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi,
Ufisadi, ibada ya sanamu, utawapendwa. Ngoja niwaeleze. Katika kambi hili tumekuwa na changamoto. Binafsi sioni kuwa changamoto, naona ulikuwa ni mpango wa Mungu kuweza kuwaokoa watu wake. Kuokoa watu wake. Ila niwaambie siri, tujitahidi. Biblia inasema wazi kabisa ya kuwa ukishapata changamoto ya kuumizwa na shetani, unahitaji matengenezo. Matengenezo ni kwa kila kitu. Kila kitu. Tuko naongea jana usiku na pastor. Hivi inakuwaje? Hili tatizo wanapigwa sana kina mama. Usiku nikakumbuka. Kina mama wanahangaika sana. Akikaa ndani ya ndoa akihisi apendwi, anaenda kidogo kutafuta kama msaada. Akiwa binti akihisi kama vile hajaambiwa I love you, anatafuta nini? Msaada. Lakini pia na mapambo ambayo yanavaliwa. Shetani anajificha huko. Matengenezo ni muhimu sana. Ni ya muhimu sana. Msomaji endelea.
uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda.
Uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Kumbe hata uzushi pia ni matendo ya mwili. Nimemuona kabisa, nimemuona. Nimemuona. Na niliwaambia ukifutwa kwa sababu watu wamefanya uzushi, njoo jitoe ubatizwe. Usilikasirikie baraza la nini? La kanisa. Baraza la kanisa linafanyia kazi ushahidi. Dhambi yako kama walitunga wale waliotunga itawagharimu. Mbingu hawataziona mpaka watakapotubu. Na katika makambi haya, kama uliwahi kushuhudia uongo na mtu wa watu akafutwa, fanya matengenezo, katangaze nilidanganya. So kuna wajamaa ni wataalam, yani akitengeneza jambo la uzushi ukilicheka utafikiri kweli kabisa. Ilikuwa kidogo tumshughulikie katibu wangu wa mtaa nikiwa Masasi, tena katikati ya halmashauri. Sasa hivi ni mchungaji, katikati ya halmashauri. Kanyosha mkono kijana mmoja. Haiwezekani. Tuko na katibu wa mtaa, mzee wa kanisa, mzinzi. Nina data zote. Tuko kwenye effort, natoka kwenda kukojoa, nilimkuta live, live, live bila chenga, live. Mzee anasema hii, anajaribu nikamwambia hivi mzee, hii kitu sikumbuki mchungaji. Wapi? Nje. Kumbuka pembeni hivi. Effort ifanyikie kanisani, pembeni ya kanisa. Kumbuka. Kumbuka umeshapita muda. Ndio akakumbuka. Hakumbuka vizuri. Dada yake akakumbuka. Akaja pale mbele. Akamwambia sio siku ile ambayo tulipewa taarifa ya msiba, kwa tukaamka tukakaa pale nje muda mrefu. Nakumbuka dada alikuwa analia, kwa kaka anamtuliza dada. Unajua wanawake wanalia kuliko nani? Kuliko wanaume. Na kina mama muendelee kulia. Hiyo kitu inapelekea mnaishi muda mrefu. Ndio maana idara ya uwakili tunasisitiza wanaume waandike mirathi na wala si wanawake. Au sababu sisi wanaume huwa tunatangulia kwa sababu sisi huwa tunapenda kulilia wapi? Moyoni. Lia tu, ila unapolia kunywa na maji, usio kaishiwa maji. Sababu yale yanadondoka ni maji. Kwa ile kitendo yeye kapita hata kusogea jirani. Alipoona ile sura ni ya mzee wa nani?
Wa kanisa. Sasa baada ya kusema vile, ndipo sasa mzee akasema, jamani, mbona kama siku ile ilikuwa mnakumbuka wale wana timu ile siku sisi tulipewa taarifa ya msiba, baadaye tukawataarifu, ikabidi tuache hata mkutano wa effort tukaondoka. Ndio watu naye akasema kumbe ulikuwa msiba. Hello? Na anakwambia live nilikuta wamekumbatiana. Unajua mtu anapolia huwa anajiachia, eh? Na unajua shida ya kilio huwezi ukajua ni kilio cha mazuri au kilio cha bana, tuachie sio kaya na familia hii. Bwana Yesu asifiwe. Wazushi. Endelea msomaji.
Husda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo.
Husda, ulevi, ulafi na mambo yafananayo na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilipokwisha kuambia ya kwamba
kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu ya muda, naomba sasa nikimbilie jambo ambalo naenda kulimalizia, na kama unaandika hili ndio uliandike vizuri. Biashara ya maneno. Andika biashara ya maneno. Sema biashara ya maneno. Yakobo 3 fungu lile la 5. Biashara ya maneno. Kama kuna biashara mbaya na hatari kwa afya ya kimwili, kwa afya ya kiroho, kwa afya ya kijamii, kwa afya ya kimahusiano, ni biashara ya matumizi ya ulimi, biashara ya maneno. Msomaji,
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
hivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
nao hujivuna majivuno makuu.
nao hujivuna majivuno makuu.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana, na ulimi ni moto.
Nao ulimi ni moto. Ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu,
Ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu. Unaweza ukaishia hapo.
na
Ulimi, matumizi ya ulimi. Matumizi ya ulimi leo yamevuruga ndoa. Matumizi ya ulimi leo yamevuruga ofisi. Matumizi ya ulimi leo yamevuruga makanisa. Matumizi ya ulimi, maneno, maneno. Na nyinyi ndugu zangu wa mtaa wa Iganzo, mna bahati nzuri au mbaya? Hello? Inategemea mtajipanga na kujipangaje. Kumbuka Yesu kule alikolelewa, alipoenda miujiza haikufanyika kama ilivyofanyika maeneo ambayo hakulelewa. Na nyinyi Yesu analelewa wapi? Hapa. Ulimi. Yuda 1 fungu la 16. Wapendwa, ni lazima tuelewe kuna changamoto ya matumizi. Biashara ya maneno inalimaliza kanisa leo. Biashara ya maneno inamaliza watu katika biashara zao, katika ofisi zao, katika mashamba yao. Maneno, maneno. Yuda 1 fungu la 16.
watu hao ni wenye kunung'unika,
Watu hawa ni wenye kunungunika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao,
wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi,
na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi,
wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida.
wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya nini?
Ya faida.
Yaani kuna shida moja. Ninyi ambao mnaishi hapa na mwenyekiti wa jimbo, katibu wa jimbo, mnaweza mkaenda kwa maneno kutafuta kujipendekeza pendekeza kwa watu wenye vyeo kwa ajili ya faida zenu, kujipendekeza pendekeza. Biblia ilijua hizi. Biblia ilijua. Kwani Mathayo 18 umegundua kuna kosa mpaka umfuate Pastor Masomola? Biblia inasema umfuate muhusika mkaonane mkiwa wangapi? Unatoka, yani mwenyekiti mtamuua mwenyekiti. Yaani mambo yote ayafanye yeye, amekuwa Mungu. Kutafuta upendeleo, umepata nini mpaka sasa hivi? Hello, nakuuliza. Yaani kumbe kuna shida, kuna shida. Na Biblia Msomaji Yohana wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza fungu la 10. Biblia ilishaona shida hii. Kama uamini wewe ambaye leo una cheo, utaelewa siku cheo kikitoka. Unashangaa hata wanaokuja kukusalimia hawaji. Walikuwa wanakupendelea kwa sababu na nini? Una cheo, wanajua watapata nini? Faida. Endelea, utapata faida duniani ukisubiri moto wa nini? Wa milele. Migogoro mingi leo ni kwa sababu ya watu ambao wanatafuta umaarufu kwa viongozi, watu wenye vyeo. Waraka wa tatu wa Yohana 1 fungu la 10, msomaji.
Kwa hiyo nikija nitakumbuka matendo yake atendayo,
Kwa hiyo nikija nitakumbuka matendo yake atendaye,
atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno ya maovu,
atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu,
wala hatoshwi na hayo, hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu,
wala afanyaje? Hatoshwi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu,
na wale watakao kuwakaribisha huwazuia
na wale wanaowakaribisha anawazuia
na kuwatoa katika kanisa.
na kuwatoa katika kanisa. Maneno yamewatoa watu ndani ya kanisa. Kubali biashara ya maneno ipinduliwe. Watu wametolewa. Mtu ameanguka kweli, amezini, ndio, mmemuona na mimba, ndio. Wewe unapokuja kumuona na mimba, kwani ndio ametoka kuzini? Hebu nikuulize swali. Leo unamuona mtu ana mimba, nyie mmeiona mimba ndio katoka kuzini? Swali la pili, je, kama alihudhuria kanisani halafu siku ya Sabato ukahubiri, halafu ukasema wale wenye dhambi za siri, wale wenye dhambi za siri wanamwambia Mungu tusamee, wasimame, akasimama. Swali, Mungu atasubiri mimba ikue ndipo amsamee au atamsamee wakati huo huo? Atasubiri mimba ikue ndipo amsamee au atamsamee wakati huo huo? Sasa amesamehewa, mimba imekuwa, ameshinda dhambi ya kutoa mimba, ameishinda dhambi ya kutoa mimba, ameishinda. Nyinyi mnaanza, ona, muone mtoto wa kijua yule, muone mtoto wa kiongozi yule, muone mtoto wa mzee wa kanisa, muone, maneno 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 yanawatoa watu nje ya kanisa. Ngoja nikwambie, ni heri vijana ambao anabakia na mimba mpaka mnaiona, mungewapa hata pongezi. Idara ya kina mama, waiteni, watieni moyo. Watieni nini? Kwani vya kutolea vilikuwa havipo? Vilikuwa havipo. Lakini leo utasikia kalifanyaga ka Kristo. Wewe ndio Mkristo. Anayeshangilia mtu akianguka ni Mkristo au ni mpagani? Ni Mkristo au ni mpagani? Biashara ya maneno imekimbiza vijana ndani ya kanisa. Tuache biashara hizo. Idara ya kina mama, kaeni na mabinti wanaokutana na changamoto, watieni moyo, wasonge wapi? Acheni maneno maneno. Mimi ni muoga sana. Hata kwenye baraza, ni kweli ana mimba, mnafika mnafuta, mlikuwa naye siku zote, mahubiri yanahubiriwa, mnajuaje? Ni lazima afutwe, lakini baraza lote asiwepo wa kushangilia. Wa kushangilia ni kwa sababu hakuna njia nyingine, ni hiyo, lakini kwa machungu makubwa, na hapo hapo utaratibu wa kumrejesha unaanza. Utasikia, hey, ngoja tumwangalie, hey, tumchunguze. Akijitoa ubeza wajumbe, tumwangalie angalie kwanza. Na wanasema umwangalie angalie kwanza, lakini hakuna anayeshughulika kumwangalia au kumsaidia. Inafika baraza la pili, tumwangalie angalie kwanza. Baraza la tatu, tumwangalie kwanza. Unapita mwaka, tumwangalie kwanza. Maneno hayo yanaua watu. Kubali meza zipinduliwe. Kama kuna kuangalia, wawekwe watu wakaangalie, wamsaidie na walete taarifa kwenye baraza la kanisa. Lake Tanganyika Field tumeanzisha fomu maalum. Unatoa taarifa kwamba 10 wamefutwa, robo inayofuata unamtumia katibu wa field ukionyesha juhudi mlizozifanya za kumrejesha. Robo nyingine tena, robo nyingine tena, imeshindikana, katibu anashuka. Jamani, huyu mtu mlimfuta kwa mujibu wa kanuni, maana yake mlikuwa mnataka mumsaidie aone kosa lake.
Mbona hakuna mkakati wa kumrejesha? Na ni kwa nini anaporejea mnakasirika? Ni kwa sababu anaingilia biashara zenu. Leo ndani ya kanisa biashara za maneno zinateketeza kwa jina la Yesu. Yesu atusaidie, haleluya. Biashara hizi zikome. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya 2 fungu la 3. Kumbuka nazungumza biashara ya maneno, na leo nitamalizia na biashara ya maneno. Biashara hii ni hatari kwa maendeleo ya mtu yeyote, ni hatari kwa maendeleo ya taasisi, ni hatari kwa maendeleo ya kanisa, ni hatari kwa maendeleo. Biashara ya maneno. Na nimelileta somo hili leo nikijua tunaelekea karibu na uchaguzi wa makanisa. Biashara za maneno zikome katika jina la Yesu. Nasikia amependekeza, huyo mzinzi Januari, Februari, mbona hukumsaidia? Uzinzi unapatikana anapopendekezwa kuwa kiongozi wa nini? Wa kanisa. Acha biashara hizo. Waraka wa pili Petro 2 fungu la 3, msomaji.
3:2 linasema, mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa zamani na manabii
Ndio. Mpate kuyakumbuka yale maneno yaliyonenwa na manabii watakatifu.
watakatifu, na ile amri ya Bwana na Mwokozi aliyeletwa na mitume wenu.
Na ile amri unasoma wapi mpendwa?
Waraka wa pili wa Petro 3:2 2:3 na katika
2:3. Mchungaji unakwama wapi mchungaji?
2:3 na katika kutamani
Ehe. Na katika kutamani
watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa.
watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Katika kufanyaje? Kutamani. Yaani mtu anapotamani madaraka ni lazima atengeneze maneno, atunge nini? Maneno. Tasikia mwizi, tasikia mzinzi, anatunga, anatunga, anayasambaza, anayasambaza. Wapendwa, yote yameandikwa, sio mapya. Wewe unayafanya, hukuanza wewe, walianza wengine, wafuasi wa shetani. Kama ambavyo wewe leo Bwana anataka akutoe huko. Haleluya. Mzee, umemaliza? Malizia.
Anamalizia kwa kusema, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii,
Ndio. Hukumu ya hawa watu hawa ambao wana tamaa ya vyeo, wana tamaa ya vitu fulani, wana tamaa ya vitu fulani, hukumu yao haikukawia
wala uvunjifu wao hausinzii.
wala uvunjifu wao hauzidi. Mimi ninakwambia na ninakutangazia, siasa katika kanisa, ili uwe mzee wa kanisa unakwenda kwenye anguko, ili uwe kiongozi unakwenda kwenye anguko. Siasa katika ngazi yoyote, iwe ni conference, iwe ni field, iwe ni siasa, Biblia inazungumza anguko ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ya nini? Mimi nimekuwa mpole siku hizi. Nikisikia ile kiongozi ni mwizi, huwa nakuwa mpole. Kwa nini? Najua kuna wapikaji. Kuna wapikaji. Na ili uokoke, shughulika na Yesu wako. Usishughulike na masikio na maneno ya nini? Ya watu. Nyinyi Waigazo, ninawaambia kwa jina la Yesu mtapotea kwa sababu ya kutega masikio kama antena. Eti wanasema, eti wanasema. Sikiliza neno la Bwana. Haleluya. Achana na maneno ya watu. Unajua sababu ya wanafunzi wa Yesu kushindwa kuondoa yale mapepo? Leo Biblia inasema ya kwamba ni kwa sababu walikuwa na ushindani kati yao. Ni kwa sababu walikuwa na ushindani wa madaraka kati yao. Ushindani, ushindani, nani yawe nani, nani yawe nani, inaondoa nguvu ya Roho Mtakatifu. Biashara ya maneno, biashara ya maneno. Bwana awaokoe watu wa Iganzo. Usipojiwekea kanuni unaenda kufa. Na nyinyi ambao ndio mnafanya kazi kabisa katika conference, sijui field, yani mbingu iko mbali kama hautakuwa na msimamo wako binafsi. Masikio yako usiyafanye kuwa antena. Wanasemaje? Hey, mama wachungaji mpo? Mama wachungaji mpo?
Nyie Bwana awalinde sana. Maana nyinyi huo mko nyumbani mnayasikia mengi. Fungulia Hope Channel Tanzania. Haleluya. Fungulia Hope Channel nini? Tanzania. Bakia hapo, achana, utapotezwa kiroho kwa sababu ya maneno. Kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso 5 fungu la 4 na la 6. Waefeso 5. Kumbuka ninazungumza biashara ya maneno. Na niwaambie ukweli ndugu zangu, mtaa wa Iganzo, leo niliandaa somo jingine kabisa na liko hapa na nilichapisha kabisa mapema, Roho wa Mungu akanizuia. Kuna siku utalisikia, na sijawahi kulihubiri kokote. Linasema wakati magome yatakapodondoka. Bwana akasema achana na hilo. Nimejitahidi kumkatalia, Bwana akasema achana na hilo. Hili ndilo neno la Bwana kwa ajili ya mtaa wa Iganzo. Haleluya. Haleluya. Msomaji.
5:4.
Ndio.
Wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi.
Sikiliza, biashara ya maneno ya upuuzi, aibu na ubishi. Fungu la 6.
6.
Ndio.
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana. Sikiliza, maneno yasiyo na maana. Mfano, mzee wetu wa kanisa hamna kitu. Hello? Mwambie kama hamna kitu nenda kamuone mkiwa wangapi? Wawili. Askofu wetu hamna nini kitu. Katibu wetu hamna nini kitu, ni maneno ya upuuzi. Muazini wetu wa conference hamna nini kitu, ni maneno ya nini? Ya upuuzi. Mungu huwa anatumia wasio kitu kufanya kitu. Haleluya. Haleluya. Mungu sio Athumani, hata Waislamu wanasema sio Athumani. Nani aliye kitu hapa? Mimi nilifaa kuja kambi la Iganzo. Hapa mtakiwa mtolewe mtu kutoka Marekani. Maana mlishakaaga na wazungu hapa. Lakini Bwana akamleta Marekani ili angalau muwe mnajisikia kama mtu wa Marekani kaja. Akamleta na mchungaji nani? Chatila. Akamleta na Haruni Kikiwa aliyekaa hapa hapa. Kitabu cha Yakobo 3:17. Hebu nione ambao wana njaa waonyeshe mikono juu, wanataka kuondoka. Hawapo. Yakobo 3:17.
lakini hekima itokayo juu
Lakini hekima itokayo juu ni safi, tena ni ya amani, ya upole,
kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu,
tayari kusikiliza maneno ya watu.
imejaa rehema na matendo mema.
Hekima itokayo juu imejaa rehema, imejaa rehema na matendo mema. Jamani, katikati yake nimeeleza habari ya waaminifu wa zaka na sadaka, lakini wakiwa wameacha matendo makuu ya sheria, tukaambiwa ni neema, rehema, imani na nini? Kumbe wote mlikuwa mmelala. Endelea msomaji. Au umeshamaliza?
Na matendo mema haina fitina, haina unafiki.
Matendo mema. Haina fitina, haina nini?
Unafiki.
Jamani, fitina zikome katika jina la nani? Jina la nani? Fitina. Kuna wajamaa wazuri wa kufitini. Akifika akucheke, mako na mshie. Yaani wewe ni mtu mzuri, yani katika hii conference hamna kama wewe. We mwambie yupo Yesu. Haleluya. Usije ukadhania anakutengenezea dili, hatimaye utashangaa. Mimi sasa hivi hata sitaki kuita si mkurugenzi, mheshimiwa mkurugenzi. Taki kabisa. Mzee, wewe unapenda mzee. Kana kuja anakuchekesha, mheshimiwa mkubwa mkomi. Kumbe moyoni anatafuta namna ya kukufitini. Kuna watu wanajua kuchola. Wachoraji. Hello. 2:15 kwa moja kuja kanichola. Yaani pastor tuko pamoja. Yaani unakubalika, ngambia ushindwe, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Kama akakutumia message, wewe umetulia tu, wenzako wanapambana unatulia tu. Nikamwambia mimi nilikuja Southern Conference, sikutaka kuja, nililetwa.
Ukifika wakati wa kuondoka nitafanyaje? Nitaondoka. Usiruhusu, ni wafitini. Anaweza akaja akakwambia Pastor Kikiwa akasema 1 2 3 wakati hajasema, ili akupambamanishe, aone moto unafanyaje? Unawaka. Na wewe unasema asante sana, unampa na 10,000. 10,000 amekuja kukuua. Mwambie kama alisema nenda ukamuonye mkiwa wangapi? Mkiwa wangapi? Wapendwa Iganzo, Bwana anawapenda. Haleluya. Na ndio maana akaona ni vyema makambi haya wote tuwe hai. Wathesalonike wa kwanza 2:5, tunaendelea kuangalia biashara ya maneno. Hii biashara ndio iliyovunja ndoa. Mama ametulia, ametegesha masikio. Vipi? Mnasemaje huko mke wangu, mume wangu alikoenda kule vipi? Akamwambia hai, namna alivyokuwa anacheka na mtu fulani, yani inatia mashaka. Halo? Na unamwambia shika na 10,000 kaniletee maneno mengine, itakula kwako. Mke wangu vipi huko? Unaandika sikia na 10,000 hii, unatoa 10,000 kwa kufa kwako mwenyewe. Soma msomaji.
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendeza wakati wowote,
Hatukuwa na maneno ya kujipendeza wakati wowote, kama mjuavyo,
kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha choyo.
wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo.
Mungu ni shahidi.
Mungu ni shahidi. Maneno, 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 sema maneno, maneno. Yesu nishindie maneno. Sema Yesu nishindie maneno. Sema Yesu nishindie maneno. Mchana wa leo Bwana atupatie ushindi dhidi ya maneno. Tito 1:10, msomaji. Nimwambia leo hamna kula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale mliopika vyakula vizuri na mnataka kwenda kuangalia marudio, mtaangalia Sabato ijayo.
Amen.
Tito 1:10.
Kwa maana kuna wengi wasiotii. Maana kuna wengi wasiotii,
Kuna wengi wasiotii,
wenye maneno yasiyo na maana,
wenye maneno yasiyo na maana. Sikiliza kwanza, sio watiifu. Maelekezo na maagizo ya Bwana yakishuka kupitia viongozi waliowekwa na Bwana, wao hawatii, wao hawatii. Alafu wana nini kingine?
wasio na maneno,
Hawatii, afu wana nini? Wengi wasiotii
wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana.
wana maneno yasiyo na nini? Yaani maelekezo yakifika, wao wanaanza kutoa maneno yao. Tujenge zahanati. Zahanati, kwani sisi tunatoaga bajeti ya kwenye bajeti ya, kwenye sadaka zetu kuna maendeleo ya conference. Maneno yasiyo na maana. Na anajua kabisa uaminifu wake ni kama mvua ya manyunyu, mvua ya manyunyu. Afa akamwambia, bajeti ya maendeleo ya nini? Singejenga zahanati. Maneno, maneno, maneno. Bwana atuokoe na maneno. Timotheo wa kwanza sura ya 6 fungu la 4. Tunakaribia kwenda kula ubwabwa. Najua na sisi tumeandaliwa kuku za kutosha.
Timotheo ya kwanza 6:4.
Ndio.
Amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia bahari za maswali.
Amejivuna wala hafahamu neno lolote. Soma vizuri bwana mchungaji. Njana
Bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali.
ana wazimu wa kuwazia habari za maswali. Kuna watu wana wazimu wa kuwazia maswali, huwa wanasumbua sana halmashauri za kanisa. Nyie mkianza tu wazimu wake anaanza kutengeneza nini? Maswali. Hiyo shule ya MAPSI tumeichangia sana. Leo tumetangaza hakuna mchango, ulitoa sadaka na ulimpa nani? Mungu. Haleluya. Maswali. Mahali pa kusema tunaomba tupate mapato na matumizi ya shule. Maswali. Kumbe ni wazimu. Kuna haja ya kukemea pepo la wazimu wa maswali. Habari za leo. Wangapi tunabarikiwa mchana wa leo? Binafsi neno hili pia nami linanibariki. Haleluya. Timotheo wa pili 2:14.
2:14 anasema,
Tamani Timotheo wa pili 2 anzia 16.
16 anasema, jiepushe na maneno yasiyo na maana
Ndio. Jiepushe na watangazia ndugu zangu wa Iganzo. Bwana anasema jiepushe na maneno yasiyo na maana. Sema amina.
ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika uovu.
Ambayo si ya dini. Kwa kuwa hao wenye maneno yasiyo na maana wataendelea zaidi katika uovu. Jiepushe. Jiepushe. Haleluya. Timotheo wa pili hiyo hiyo 2:14.
2:14 anasema, uwakumbushe mambo hayo
Ndio. Wakumbushe mambo hayo,
ukiwaonya machoni pa Mungu,
ukiwaonya machoni pa Mungu. Nami nawaonya machoni pa Mungu,
wasiwe na mashindano ya maneno
musiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida,
ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao.
bali huo ushindani wa maneno ambao tumeuacha katika maisha yetu yanaathiri wanaosikia, wanapotea, wanapotea. Timotheo wa kwanza 6:20.
6:20 anasema, Timotheo,
Ndio. Timotheo wa kwanza 6:20 ndio.
naam, Timotheo, ilinde hiyo amana,
Timotheo, linda wote,
ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini.
ilinde hiyo amana. Timotheo anawakilisha viongozi, sisi wachungaji, wazee wa kanisa, watumishi. Rudia tena sasa ili wasikie vizuri na mimi nisikie vizuri.
Timotheo, ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini,
Mimi Timotheo nilinde hiyo amana, nijiepushe na ujiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana,
yasiyo na maana, na mashindano ya elimu itwayo elimu kwa uongo.
na mashindano ya elimu iitwayo elimu kwa uongo. Bwana atusaidie. Timotheo wa kwanza 5:13
13 anasema,
ndilo fungu letu la mwisho mchana wa leo, biashara ya maneno. Soma
tena pamoja na hayo
tena. Pamoja na hayo,
hujifunza kwa wavivu,
hujifunza kwa wavivu.
wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba
Wavivu wakizunguka zunguka nyumba kwa nini?
kwa nyumba
Yaani kumbe ni tabia ya wavivu kuzunguka zunguka nyumba kwa nini?
kwa nyumba,
Tatizo sio kuzunguka nyumba kwa nyumba, sababu tuna wainjilisti wa vitabu ambao sio wavivu, wanazunguka nyumba kwa nyumba, wana malengo. Hebu tuone hawa wavivu wanapozunguka zunguka kuna nini?
wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi na wadadisi,
Wala sio wavivu tu, ni wachongezi na wadadisi,
wakinena maneno yasiyowapasa.
wakinena maneno yasiyowapasa. Tusimame ikiwa tunamwambia Bwana apindue meza zetu. Tusimame ikiwa tunamwambia Bwana pindua meza. Biashara hizi ambazo tumekuwa tukizifanya, biashara za maneno, zimezuia viwete nje ya kanisa, zimezuia vipofu nje ya kanisa, zimezuia na kufukuza watu ndani ya kanisa. Bwana nipatie ushindi. Bwana na akupatie ushindi mchana wa leo. Ikiwa namwambia Bwana ninahitaji nguvu ya matengenezo, punga mkono wako. Inawezekana biashara yako imekuwa ni biashara ya uasherati, biashara ya uzinzi, biashara ya uzembe wa kazi ya Mungu, biashara ya kula zaka ya Bwana, biashara ya kupuuzia kazi ya Mungu, biashara ya kuendelea kugoma unaposikia sauti ya Bwana. Mchana wa leo ninapotoa wito wa pekee kwa wale ambao mchana wa leo wanamwambia Bwana, ninahitaji kufanya maamuzi ya ubatizo. Ni kweli siku ya jana watu 22 wamebatizwa, lakini inawezekana mchana wa leo kuna mtu mmoja, kuna watu wawili wanaosema Bwana, nilitanga mbali, Bwana nimegundua ukweli, na mchana wa Leo nahitaji kubatizwa. Nyosha mkono wako juu, na ubatizo utapangwa nawe utahudumiwa. Nyosha mkono wako juu. Je, unaweza ukatembea wakati wachungaji wanakuja kukupokea hapa? Njoo kwa Yesu mchana wa leo. Njoo kwa Yesu mchana wa leo, naye yuko tayari kukupokea. Ini ilangu sasa narudi. Tembea tu, tembea tu, njoo kwa Yesu. Inawezekana ulifutwa ushirika. Makambi haya ni kwa ajili ya kurejesha ushirika wako na Yesu. Njoo kwa Yesu, rafiki yako anakuita. Narudi, narudi,